Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabadi, bado tuko Makomboani hapa Kaloleni, na hivi sasa tuko sehemu hii ambapo kwamba kama unavyoona hiki ni kibanda ambacho makusudio ya sisi kusimama hapa ni kuja kuwaomba nyinyi ndugu zangu watazamaji wapendwa, ili tuchangishe tuweze kuweka mlango wa chuma na dirisha ambao gharama zake itakuwa ni shilingi 12,000, na baada ya hapo tuweze pia kuchangisha na tuweze kuweka chakula hapa. Nikisema hivi namaanisha kwamba michele, unga wa sima, unga wa ngano, mafuta na kila kile ambacho chahitajika katika maakulati tuweke hapa, ili income yake iweze kuingia katika msikiti na Madrasatur Rahman hii mnaiona mbele yenu. Kwa hivyo tutafurahi iwapo tutapata wafadhili na waweze kututekelezea hili, na nafikiri tunaelewa ya kwamba gharama ya kuendesha msikiti na madrasa huwa inakuwa ni kubwa na inakuwa ni changamoto kwa jamii zetu, hususan katika maeneo haya ya ndani huku. Kwa hivyo tutafurahi iwapo tutapata wafadhili waweze kutukamilishia hiki kibanda kiwe katika hali mzuri madhubuti, na pia tupate baadhi ya watu waweze kuweka chakula hapa, na chakula kama hiko income yake iweze kuingia madrasa, income yake iweze kuingia msikitini, income yake iweze kuingia kwenye malipo ya mwalimu, income yake iweze kusaidia mambo ya madrasa na msikiti kwa jumla. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na huyu mnamuona hapa ni Isa, ndiye mwenyeji wetu, na huyu mnamuona hapa ndio Isa na ndiye mwenyeji wetu katika maeneo haya ya Kaloleni. Yeye ndiye aliyeweza kutuita sisi kufika huku, ndiye aliyetuonesha neema kama hii. Zamani hapa kulikuwa hakuna msikiti, hakuna madrasa, hakuna nyumba ya mwalimu, watoto walikuwa wakisoma chini ya mti miaka 15 iliyopita. Lakini alhamdulillah kwa juhudi zake leo ikafikia eneo kama hili likawa na msikiti, ingawa madrasa wanasoma hapo hapo, ingawa madrasa bado hawajapata madrasa ambayo ni mustakila, bado wanafunzi wanasoma ndani ya msikiti, lakini si kama walivyokuwa wakisoma chini ya mti. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ambariki ndugu yetu Isa, na hapa yeye amejitolea hiki kibanda ili tuweze kumkamilishia na tuweze kuweka hivyo vyakula na pesa yake iweze kusaidia madrasa. Lakini pia ikiwa tutapata wafadhili waweze kusema kwa kila baada ya mwezi walete kiwango fulani cha pesa ili kisaidie walimu, kisaidie na mambo mengine, tutafurahi zaidi, kwa sababu ya sisi kusema hiki kibanda kikamilishwe, iwekwe chakula ndani, kiuzwe, ni kwa sababu pesa isaidie madrasa. Madrasa ina shida. Sasa ikiwa tutapata mtu aseme mimi nitaleta moja kwa moja, kila baada ya mwezi nitaleta 10,000, kila baada ya mwezi nitaleta 20,000, kila baada ya mwezi nitaleta 30,000, tutafurahi zaidi. Barakallahu fikum.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi ni kama mlivyoelezewa na ustadhi wangu Abu Shuraim ya kwamba hichi kilikuwa ni kiduka, lakini kikaja tukakorogeka kidogo kwa sababu ya hali ya changamoto za huku. Kwa hivyo tunaomba hivi sasa kama pengine kuna mtu atajitolea kama mlivyoelezwa ya kwamba hapa tunataka mlango ule wa mabati, ile ya mibati, mlango wenyewe 8,000, dirisha 4,000. Kwa hivyo zote zitakuwa ni 12,000. Kwanza tuanze na hiyo, halafu pia vile vile kama huyo atakaye nini itakuwa sawa, na kukitokezea mwingine tupange mambo ya mashelfu, tuweke vitu vya kuuza. Katika vile vitu vitakavyouzwa, pengine kwa vile tuko na ushirikiano na ustadhi mzuri, basi huenda tutasaidiana katika hiyo hali kule madrasa, watoto waendelee vizuri kama hivi tunavyo. Juzi tuliletewa neema na ustadhi Abu Shuraim, na pengine atamaliza muda pengine mwezi miwili ndo alete. Sasa tukiwa tuna vitu vyetu pia hapa, mara zingine huwa zasaidia na harakati zaendelea. Kwa hivyo inshallah tunawaomba wale wote ambao wanaweza kutusaidia, basi itakuwa ni heri inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.